Jamani, hela ilivyo ngumu, watu tunafanya mambo kiakia, yaani majukumu hiya, umpende mwanao umjitoe, bado mtu unaibiwa. Kwa nini watu online nyinyi ni wezi? Mimi nimeibiwa, somebody just scammed me. Anaitwa Kitchen Point something. Tena yuko kwenye promo, ana promo kabisa, yani mwizi mpaka unaenda unalipia promo Instagram. Mimi tena kujifanya star dada yenu nikuta leo inaniuma, kifua changu kizito kama nimewekewa jiwe. Yaani kuna kitu kinadunda. Yaani moyo unadunda mpaka nausikia kwenye uti wa mgongo. Yaani nasikia, is it real? So this is a story. Tuzo ugomvi unanipa GIGY Money. Na achana, mimi nimeibiwa bwana. Ugomvi ni kama ugomvi wewe wao nilivyonywe. Sinkegombana, nigombane na fuvu langu au gombana na simu yangu. Nimepigwa kiboko, sikiliza. Yeah! Nimeona online vigodoro vya watoto nikasema ngoja niagize nikilipie kabisa. Mwanangu afanyaje? Naye alalie kwenye vigodoro nitaposti. He. Kumbe bibi ile account nimeview nimeona ni ya muda inafanya mambo hayo, kumbe sijui mwizi yule dada. Nikapiga simu, halo halo. Nimeona kitu fulani Insta, bei akanitajia 70,000, nikamwambia lipa namba, nikamlipa. Nikamwambia naweza kuletewa goba, akaniambia tushafunga. Ilikuwa kama saa 2. Nikasema binadamu, ngoja niwe muelewa. Baadaye nikamwambia je, kwa kesho saa ngapi? Akaniambia kesho asubuhi unafanywa deliver. Msichana kabisa huyo, aigizi mdada, mwanamke mwenzangu kabisa, anakojua anachuchumaa, unauweka kabisa mchanga huo anaujua. Uzazi tu labda kama hujui bado labda. Kaposti vitu kama ngamba, nimeona na kikabati cha jikoni, nimeona na shelf ya viatu hizi plastic za kuweka shoe. How much pia? Akaniambia na kipilo sijui. Everything sijui kipilo, sijui mashuka, yani kama 370,000 hivi. Ya moto inauma hapa. 370,000 inauma vibaya. Yaani kwa sababu sijakupa. Sikujui. Maskini ya Mungu. Kila mtu ananiuliza Gigi ilikuwaje mpaka ukalipia kwanza. Nikaambia hao wanaoibiwa mabilioni nafikiri wanakuwa wameingiliwa, wanatumaga wenyewe. Kanchezesha tu na timu moja imeyumba. Panga nikaona binti anaongea msomi, Vingereza viwili vitatu hapa na pale. He, watu jamani. Chezeshwa kibiri, yani nikasema jamani huyu mdada mtu mzima na akili zake timamu, hajai kulogwa. Kumbe sisi pia wezo Tanzania tunaibiana. Kwanza sio muoga kumuibia GIGY Money. Anaitwa Chicken Point na lipa namba yake imeandikwa sijui bei rahisi, sijui investment vitu gani. Yaani we jamani, na mawazo yani kama nipigwa na butwa. Unalijua butwa? Mimi nasikiaga tu kuna butwa, butwa leo limenipiga. Ninalo butwa natamba nalo, niambie tu nikukatie la shilingi ngapi? Bana mambo yako mimi unajua kuna vitu hamjielewa. Nikuja hapa na maumivu yangu. Pamoja kuongelea mambo ya nywele milioni 10. Kama tu 300,000 ndio nataka kununua godoro, sijui pilo, kabati 300,000. Nisibiwe kwa nini? Na hapo naumia niko live. Kwa kuna vitu baby, it's not about money, it's about can you do it? Yaani sio kuhusu hela, yaani mimi ninaweza kufanya, siwezi. Nitaliangalia wiki kama sanamu, yaani nitaanza kaangalia kila kitu vingi nalichungulia. Kama tu hivi kitamita kichangu kienda bafuni kila saa najenga kwenye kioo. Jenga hivi kikapanda kada ya hindi hela zangu. Kwa hiyo you need to know me. Sijalogwa, siwezi. Yaani mimi ni baili lakini na mimi mtoto akiongea mimi dakika 5 hajaongelea hela tunagombana. Nimeibiwa bwana. Pigwa konzi moja zito, konzi. Ungejua mambo ya kuibiwa wewe.
Sasa unamtukana mamangu akukosea nini wewe Moza? Sawa la mamangu. La mamako si Beyonce. Liko New York lina perform huko saizi. La mamangu mimi. Ila la mamako Beyonce liko New York sasa hivi. Linafanyaje? Na hapa mamako atakuwa na kisimu kibaya. Bitch, don't talk shit about my mom, bitch. Nakwambia nimeibiwa na mama yangu. Mtu kama mamangu namjua. Cheki, cha mamako kiko hivi. Kimesinyaa, kimetoa mtoto chizi. Kwa Insta tukana watu. Sasa mnatukana. Go to hell. Usichoshe mimi. Unaona unajua maumivu ya kuibiwa. Unajua kuna beti. Oh, wangu. La wako. Toka hapa. Kichwa kapanzi. Ah. We mtu unajua mimi na stress kiasi gani hapa? Unajua 370 asubuhi ningefanya mambo mangapi? Eh? Mimi ndo maana sifanyagi hivi vitu. Bora tu vyombo vyangu ninge kwenye beseni, makabati ya apartment, yani angalia. Zidisho maskini. Beseni lile. Maila, mami sijui. Haya, shaibiwa. Beseni langu liko pale pale. Kabati no. Yani niko very seka push. Money is going kamush. Dead redone. My head is dead redone. I don't think twice. Yani, I don't think nini. Jamani, English problem. I don't think it proper. Yeah, I don't think properly. Think twice is so mda huu. Ushashindwa kuthink twice ulipokuwa unatuma GIGY Money. Cheka huku unalia. Machozi kama yanakuja. Yes. Kama ushaikulaga nauli ya mtu na hujaenda kwake ulii. Unabaki tu. Kumbe ndio inavyokuwa. Kama nahitaji AC, jamani ngoja kwanza. Yaani ishati jana najipiga sirudi nguo, nimeamka hivyo hivyo na ishati niko hapa. Yaani nimechanganyikiwa. Nampigia kani block. We yule kiburi, mwizi jeuri, mwizi kani block kila kona. Sasa wewe umemwibia mwanangu jamani, mimi nataka hiyo mito Maila ndo anaipenda. Sasa wewe umeposti vitu vizuri vizuri tu. Na wewe mna akili mbwa wenye kucheza. Ah, mnaposti vitu fulani tu. 70. Ah. Yaani sijui nikwambiaje. Tatizo la muelewi. Unajua ushai mkaka anaweza kanielewa. Mkakangu ushai kufunga mifuko huku chini. Afu be nini? Fagio pale. Ushai kufunga mifuko yako huku chini afu ukamtumia nini? Mimi wewe mtu simjui, yani chamba mimi ni star, kuchamba kawaida. Yaani mimi ni superstar East Africa duniani. I've been to London, UK. Kuchamba mimi sasa kitu cha ajabu. Mtu akinichamba na kwa kanisaidia kutrend, maana kuna muda kuchamba peke yangu nayo hainogi. We chamba kikubwa unachambia nini? Chambia kopo, unachambia maji, unachambia water. So unachamba chamba, unachamba nini? Unamchamba nani? Usikute unayachamba mavi. Na unachamba chamba, unachamba nini yani? Unachamba nini? Unachamba nini? Vya ukweli vitasemwa, vya uongo vitaachwa. Ukichamba, ukibaluza, mimi yani usu kikubwa nakula marage, ugali, dagaa mbalimbali, niko zangu pambe, siwezi kufanana na mtu, sitaki kufanana na mtu, chamba. Nachongelea hapa ni mibaki 370. Yaani hao mengine yote hainiingii kwa muda huu. Alafu sikiza, nasemaje wanaume wananielewa kwa sababu gani wanaume wananielewa? Yaani ushawahi kumtumia dem nauli afu hajatokea. Afu ushaupaka mkongo. Yaani unatomboka kule vibaya mno, unapwita. Ndio mimi leo nawaelewa my brothers. Yaani nawaelewa sana. Alafu mimi sio kila muda na muda ya kuchamba. Let me give you fact. Why urushe jiwe eti? Alafu mtu afanye yala, silimemgusa. Mimi Sijui kama kuna mtu nilimchamba. Wewe mnanitaja mwenyewe, asikia Mungu ningemfahamu, ningemjua kwa ukaribu, nikasema nimuongelee. Sasa hivi ni trending number 1. Si unajua kiki ni kiki, nikikupiga tu jina lako hapa we. Yaani nikitaja tu hata herufi ya jina lako ulipo na wazazi wako na sijui ulipewa kwa nini, sijui nimeitembea. Yaani we. So you need to know this thing is about money. Wewe unataka kuchambe, fanya muamala wangu urudishe. Na kuchamba siku 3 bila kunywa maji. Na kuchamba, baby mimi nachambana pia na maisha yangu. Maisha yangu yenyewe ni kopo tosha, nachambia, naogea. Yana ninyoosha. Kuna muda ananizomea, kuna muda ananing'onga. Yote maisha yangu. Sasa mtu wewe umri uko unaogopa kuchamba. Mimi nitaogopa kuchamba kuliko vilivyotokea vya chuma kwa chuma. Nitaogopa kuchamba kutoka. Mimi ni chambeni. Hata ukikaa uko nizo hizo kumchamba GIGY Money. Chamba baby. Why don't you chamba people while you are living the free life? Bendera flag haina hata lady. Yame umepitiliza, polisi wapo. Unampeleka tu mtu. Why you fear? Why? Why you fear kuchamba? Yaani mimi mkiona kunichamba haitoshi, niogesheni. Muniogeshe. Munioshe. Munisafishe bibi. Maana mi naongelea 370,000 rafiki yangu. From my hustle. Now you tell me to do things for free. Oya, huyu anaitwa nani? Yule mwizi. Kitchen Point. Ana followers 46,000 wengi. Na ndio maana ana comment. Wewe juzi umeona comment yana, kumbe mwizi. Kama nao ushawahi kuibiwa na wewe mtu juane. Ulimuona mtoto wako kwa Juma Lokole, mtoto gani? Mbona mnanipa habari mpya mpya? Mimi sipendi kuwa surprised wewe. Sije nikabaluza asubuhi. Yaani mnavyonishtua pu. Nikidondoka hapa. Nitakuchora tattoo. We, mtoto koma. Mtoto tulia. Subiri kwanza. Mtoto michezo hiyo. Michezo hiyo. Michezo a a. Sinchole mtoto tulia. We, njoo taratibu wewe. Mtoto ya mjini usinichore tattoo rafiki yangu. Sina uwezo wa kukununulia boda boda. Sitokupa zawadi yoyote. Don't try, sina roho ya Bobrisky japo shoga yangu. Yaani baby nina maisha magumu. Haya wanaochamba waongopi. It's very hard for me. That's why kuna muda paka meneja yangu mimi anataka niambia Gigi, hizi hela unazoomba omba kila saa za nini? Naambia Dazama, alcohol, alcohol. Alcohol. Because you know what? I choose my life. I choose the way I choose. I want to live this life the fullest at the moment. I can be like anybody I don't want to. So mimi as yeah, huyo Kitchen Point tu Joy kuibia. Mwenzangu ameni block mwe. Yaani kwa hiyo kuhusu tattoo usinichole. Hawa walionichola wenyewe sijui kama shekuonana nao. And it's not like I don't appreciate. No. I feel like why should you go through that pain for someone? It's love. Lakini mwenzangu uchola mzazi wako, mchole bwana wako pambe. Mtu ambaye hata kuna muda anakupoteza hichi. Athumani. Msiojua. Tunacholana cholana, wewe unajua maana ya Gigi wewe au gift wewe. Kama ni zawadi ya miogo. So msicholane cholane. Acha kelele, wewe unazipenda. Kwani umekuja unajua kuingia live ilivyo kazi? Unaambiwa tu yuko live, sio lazima uclick kuja hapa. Yaani unaambiwa tu fulani yuko live, sio sasa na wewe uamke ukaingie. Ah ah. Hizo ni notifications. Hujasukumwa, hujaambiwa wewe njoo live, wewe njoo njoo muangalie kijana, njoo. Kelele za nini? Hebu zitoe hizo kelele mwenyewe. Maamuzi unao on your hand. Like this. Mimi hapa nikichoka mitusi, nikichoka miswali mibovu na click click pale ile X. Easy. Alikwambia utume hela. Ujaki basi kiboko mjomba ni mwizi kweli. Sasa jamani, duka kwanza nimeshangaa ndo nasoma eti duka liko Salasala. Salasala, alafu kwenye comment naambiwa tu duka liko Twangoma. Ila nyie kiboko.